Finally, niambie watu ya Western, because mi naona huyo jamaa amekwama hapo kwenu. Nyinyi mko na bahati that we are here to advise you. Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna kanisa hajaingia. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And you would memorize, we are very impressed. Anataja barabara, Wakikuyu wanasema, "Eh, eh, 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 eh." Eh? This man conned a community, a community that has pride, a community that's hardworking, that is rich. Watu wamesoma. He conned all of us. Our bishops, our reverends, our pastors. Hata huyu Waititu. Na mimi Riggy G. He conned all of us. Alikuwa anakuja, "Oh, Mwathani agocwo." Sasa amekuja kwenu, "Musangarere. Mwimalamu." That is the same script. Nyinyi mkikubali, mtalia vile watu ya mlima wanalia. All those, eh? Hiyo yote ni utapeli. All those he is promising, he will not do anything. He promised us atatumalizia barabara ya Mau Mau, kwisha. Nitajenga hii, nitajenga hii. So today he does not come to our place. The last time alikuja pale Embu in November, alijaribu kuona uongo ya housing. Washirika wakaamuka wakamwambia, "Hatutaki uongo hapa tena. Hiyo mambo ya uongo peleka huko Western." Akajaribu kuongea mambo ya SHA, akaambiwa, "Hatutaki uongo." Kwetu amejulikana na ndio humuoni huko. Na hata akija atakutana na watu. So nyinyi watu ya Mulembe, msituangushe. At least you have the benefit of free advice from victims of deception. Si ndio? Si mko na free advice? Yeah? Sasa yeye halali ati nimekaa pale Wamunyoro. Mimi nakaa tu chini ya miti. Yeye ako juu ya gari. The reason, President Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia muachane na hii mtu. But he never gave us a reason. Na hapo alitukosea. Na kama angetuambia what I know today, hatungekuwa hapo. Also, the choice he was giving us was also not acceptable. So, pale nimekaa pale, I'm doing things differently from Uhuru Kenyatta. I'm informing the people who is William Ruto. That is why he is unhappy. Mimi nakaa pale, wana watu hawa, naeleza watu, naeleza, wanasema imetosha, wanatoka wanaenda. Eh? Nakaa pale na mapasta, nawaeleza, nawaeleza, wanachukua Biblia, wanatoka wanaenda. Pale nimefunga 100%. Hata kupata agents, hatapata agents ya kusimamia kura yake. So nyinyi viongozi wetu, tafadhali naomba pia Eugene Wamalwa and your team, endeni unite the Mulembe Nation. Don't agree to be divided. Mimi alitaka kugawanya mlima East and West, nikamkataza. Akajaribu kugawanya counties, nikamkataza. Don't allow it. Mulembe Nation, you have 5 million votes, nendeni muunganishe. Stephen Kalonzo Musyoka pale Lower Eastern, 4 million, nenda unganishe. Mimi pale sasa ilikuwa sita, nataka nisukume mpaka nane. Sasa Matiang'i waende wasukume pale 2 million. Sasa tukifikisha 15 tuketi.